Naitwa Michael Orest Kalasinga. Walichokifurahia ni pale ulipoongea, watapakilia kule, abiria wengine watawakuta humu, watoke kule wapitie abiria wengine hapa, ndio stendi iende kule, ndio walichokifurahia.
Ndio. Ndio. Ehe. Hapa humu ndani stendi, alafu ndio safari iende. Okay, kwa maana hiyo stendi ya Kanondo tunataka tuiue barabarani pale, kwa sababu pia ni hatari, tunafikiria, lakini ni hatari kwa abiria ambao wanasimama pale na wanasubiri, kona ile sio nzuri, lakini pia watu wa TANROADS nao ile ni sehemu ya barabara, reserve ya barabara. Sasa ndio tunajadiliana hapa ili sasa kwa pamoja tuweze kujua kipi tutafanya. Mstahiki Meya pamoja na bosi DC hapa watayabeba kwenda kuyajadiliana. Ndio maana nikawa nauliza, nimetaka nije mpaka hapa ili kusudi niweze kuelewa vizuri nikiwa nimekaa hapa hapa. Sasa waliposema kwamba magari yanayokwenda Tabora, Kigoma na Mwanza huko yanapita hapa alfajiri, yanabeba abiria, yanakwenda stendi Katumba. Alafu yakitoka Katumba yanakuja kuwapakia ambao hawakuwahi hapa, wanakuja kupakiwa Kanondo. Mimi nimeona kama mzunguko ni mrefu. Kama ningekuwa kwenye kikao chao ningeshauri kwamba mabasi yanayokwenda Kigoma, Mwanza na huko kwingine asubuhi alfajiri humu hata yasiingie, yaanzie Katumba, yapakie abiria wao, kwa sababu ukaguzi wa mabasi yote ya mkoani yote tumeelekeza yao yanafanyikia sehemu moja. Kwa hiyo kosa babani kitakaa pale kwa ajili ya kusajili gari hii iko salama, iko sawa na kadhalika. Alafu wakishatoka Katumba wamepakia abiria zao wanaokwenda Kigoma wanaingia humu, kwa sababu sasa si ndio stendi halali badala ya barabarani. Wanawapakia wanaokwenda Kigoma na Mwanza na wapi. Wakitoka hapa hakuna tena stendi nyingine, wanaondoka wanatoka kwenye mji huu. Hiyo ndio iliyokufurahisheni? Ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Ndio.
Maana hata usalama pale sio
Lakini sasa niendelea kushikilia pale pale kwamba hiki hapa ni basi linasimama linashusha na linapandisha, ni basi stop. Ni basi stop. Kitu ambacho TANROADS na wenyewe nao pia hilo wanaliafiki kwamba kwa basi stop, lakini sio iwe stendi. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, sijui kama tuliwapa taarifa kikosi cha barabarani ili wawe wanasaidia kuweka basi, japo hatukuwapa, kwa hiyo tukapaachia. Sasa watu wamekaa, wameongezeka, wamejazana, wanafanya biashara. Na si ajabu ukizunguka hapa nyuma kuwauliza hao watakwambia kwamba huwa wanalipa kodi. Si ajabu kuna mtu anapita hapo na kiposi chake anachukua mapato. Uongo? Tukienda kuwauliza hapo, si ajabu kuna mtu huwa anapita hapo na kiposi chake anasema tena kama hujatoa moto unatoa unachukua. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tuna nini,
Justify.
tunarasimisha maeneo ambayo sio rasmi. Kwa hiyo hapa napo sasa mpafanyie mkakati. Cha kwanza kiwe kuanzia leo immediately, yani kesho asubuhi, marufuku za gari kupaki hapa na kufanya hapa stand. Tuanze ku practice bus stop. Kwa sasa kazi kwenu nyinyi, mshirikiane na RPC, mumweleze ambacho mnataka pamoja na watu wa LATRA, wao wenyewe wapo TANROADS, wasimame hapa kwa ajili ya kusimamia sheria, ili sasa ndio sasa tutaweza kuona kile ambacho tunataka tukifanye kinaweza kikafanyika. Ambacho nataka tukifanye kinahitaji chain. Kinahitaji chain na lazima chain hiyo iungane kutokea huku kwenda kule, ndio tutaona matokeo yake. Lakini kama hakuna chain iliyoungana hapa tutaona matokeo. Kwa hiyo hata kwenye kile kikao chenu bosi mtakachokaa, tengeneze pia hizi sheria na kanuni za kuweza kusimamia hapa pamoja na Kanondo. Kwa sababu pia haiwezekani watu wawe wanakaa sehemu, gari linakaa sehemu masaa mawili matatu, lakini hakuna hata choo, ni hatari. Wanajisaidia wapi?
Na kama mnavyoona hapa hakuna hata hiyo bus bay haipo, hakuna.
Basi stop hakuna.
Yaani kwamba hakukuwepo na bus bay, tofauti na Kanondo. Kanondo ni kesi hiyo ambayo mheshimiwa unaongea, kwa sababu kweli miundombinu imetengenezwa, kuna hiyo bus bay ambazo ni ile za kupakia na kushusha, dakika ngapi mtu anashuka na kupakia.
Na kushusha.
Lakini hapa ukipaangalia hiyo miundombinu haikuwepo kwenye usanifu, kwa maana kwamba matokeo sasa ya kuwa na hiyo hata hiyo bus stop ni kwamba barabara inaanza kulika, imeanza kuharibika.
Inaharibika. Inaharibika.
Kwa hiyo hata kama tutakubaliana temporary kwamba kuwe ni bus stop, lazima basi tupajengee ili kuilinda hii barabara.
Barabara.
Vinginevyo baada ya miezi 6 Tunaweza tukakuta kwamba imefika katikati.
Kipande cha lami kama tumefika katikati. Umeelewa sijui. Sasa bilioni za fedha hapa zitaharibika bure kwa sisi wenyewe tu kukosa kufanya maamuzi ya busara. Pia hata ukiangalia hapa abiria wengi sijabu wanakuja kupandia hapa, wanatoka huko mjini. Wanakuja kwa sababu mabasi haya hayafiki kule stendi. Inabidi waje kupandia magari hapa, ambao pia na yenyewe ni cost. Ambao pia na yenyewe ni cost. Kwa hiyo kama tutaruhusu hizi gari zirudi ziende ziingie pale ndani, abiria tutakuwa tumewasaidia sana wanaokwenda huko Kalambo tunawapo. Umeelewa? Lori la mahindi limekufa breki, likapalamia, shughuli yake itakuwa sio nzuri. Nani yule nani wetu wa nani habari wa nani mkoa anaitwa nani wa TBC? Wasiachie, wakimwona tu ndio watakao kimbilia, wakifika tunasema sisi wenyewe tunashangaa huko una serikali una kila kitu, wameachia watu wamerundikana hapa mpaka yani kwa kifupi sisi tunasema huu ni uzembe wa serikali. Hao mnaowaona watasema maneno haya haya na watatutoa akili kabisa, lakini sasa sisi tunasema kwamba tufanye kwa wema.